Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Sawa ndugu yangu, tupo miongoni sasa mwa vijiwe hapa Namungo ndo kijiji chenyewe. Jamani, mambo vipi? Kwema? Usalama upo hapa? Taarifa? Hivi sifa Namungo ni nini kwenu vijana nyinyi mnaojua?
Sifa na Mungu, si vijana tunajua kupambania tu madini hayo. Madini.
Justa kuna madini, sogea sogea ndugu yangu. Sio unakaa mbali. Huku ndo kwenye madini.
Kwenye madini huko.
Na madini mnayo.
Madini tunayo.
Wewe ushawahi kupata?
Wewe ukitaka hapa yapo. Hela yako.
We sasa hivi au?
Yaani hela yako tu hapa yapo.
Hela imeingiaje sasa hapa? Hela imeingiaje jamani?
Madini. Ah, si tunakuuzia mzigo.
Eti jamani nyinyi mmesikia sisi tumesema tuna hela?
Hela ikiwepo madini tunakuonyesha.
Tumesema mwenyewe kwamba oh, hapa madini hapo na nyinyi ndio wenye madini.
Sisi tunayo madini. Madini gani? Dhahabu, green, unataka madini gani?
Mimi sina hela lakini nataka madini.
Ah. Unataka madini. Utakutana ulingoni huko utakuchukulia. Ulingoni huko utakuchukulia.
Bwana, kuna pambano la PMBet Ngumi Kitaa siku ya Idi Pili. Karim Mandonga, Saidi Mbelwa watakuwepo hapa. Kwanza niambie, kati ya mabondia wawili, yupi wewe unamkubali sana?
Ah, mimi Mandonga nakubali sana. Mandonga? Kwanza blaza yule mimi.
Blaza kivipi kwenu kumoja ama?
Yaani kwetu kumoja yule.
Yule wa Morogoro uko na Mungu.
Ah?
Morogoro mimi sasa mkuja kutafuta huku mimi nyumbani Morogoro. Hata mwenyewe Karim Mandonga mimi mwenyewe ananijua huyo.
Huku umekuja mwaka gani wewe?
Huko. Huko mimi ngoja 2002 huko.
2002.
2002.
Umri wa mtu.
Umri wako.
2002.
Umri wako.
Mwenyewe 2000 nyinyi?
Ameniambia yeye na Mandonga ndugu. Ni ndugu yako kivipi? Mnajuana?
Yaani kiukoo. Familia.
Yaani mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo.
Yaani yule mtoto wa shangazi.
Sasa kuna wale wanasemaga Mandonga bwana hamna kitu pale, mdomo tu.
Ah, wewe huyo muongo. Tukutane huko utaona.
Sasa hivi ana ngumi kaniki, alikuja na ngumi ndoige, sasa hivi ana kaniki. Anakuambia kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Katika ukoo naaminigi kipaji kinazunguka, na wewe aliomo yamo.
Ah, mimi kidogo afadhali Mwenyezi Mungu amenijalia.
Embu kwanza bwana, ndoige, yani wewe ulivyosikiaga ndoige, nyinyi kwenu ndoige ndio mnaipigaje?
Ndoige. Sasa sinaweza nikawa mtu hapo ikawa kesi tena. Hapo naweza nikawa mtu ikawa kesi. Hapa.
Ndoige ndio ipoje?
Ndio ipoje? Naweza nikapiga mtu nikaua hapa.
Inachotewa wapi ndoige?
Hiyo. Yaani kwenye kidevu, yaani ubongo wote unachanganyika wewe.
Na ile kaniki maana ametusurprise hatuijui.
Hiyo kaniki hiyo. Ah, sasa hapa kukushika niseme nikupiga hapa, sijui nikupige je.
Inapigwa nyuma.
Yaani inapigwa kwa hapa hii hapa yani.
Kwenye mbavu.
Sasa sisi nikakutekenya hapa.
Na ngumi inaitwa kaniki Justa.
Inakuwa ya usoni ya wapi? Ya usoni au ya wapi?
Anaambia inachotwa hapa.
Ya usoni hiyo sijawahi. Sijawahi. Sijawahi kuisikia. Mimi ninavyojua ni ngumi ya usoni ya kwenye kidevu, chembe ya kidevu lazima ukae mbakati.
Hebu nionyeshe hiyo ambakati kwanza, hebu tuinuke.
Unaona ambakati unajua soda unapiga humu.
Tuinuke.
Sina maelezo ya kueleza kwa sababu mimi sio mpiganaji.
Yaani ndo ni train mimi nataka nijue kwa sababu ile kanitambia, kaniambia hata nipige kwa nyuma. Yaani ni train, nifundishe.
Ah, yani ambakati, yani unaposimama ambakati yani.
Yani
Pap pap.
Justa ni unafanyaje?
Pap pap hapa.
Hiyo ambakati.
Ah, hiyo ambakati yani.
Mtu akija na kaniki kalala.
Kalala yani. Kwa tunategemea Mandonga amchape tu mshikaji.
Fundisho. Wewe naye upo timu Mandonga.
Na mimi timu Mandonga kwa sababu Mandonga kama Mandonga ni mpambanaji yani. Sasa wapambanaji siku zote lazima wakuchape yani. Na ndio maana anakwambia mimi ni Tyson wa Morogoro.
Na hadi ana tattoo.
Ana tattoo kama ya Tyson. Sasa damu ya Tyson ndio hii hapa hii. Kwa lazima ulale yani.
Wewe.
Sasa wewe hapo utakuwepo hiyo siku?
Lazima niwepo.
Na washikaji wako wangapi?
Washikaji zangu kama unavyowaona hao wote lazima wawepo hao.
Wote hao.
Sasa kwa sababu si kiwanja chetu ndio kile pale kile. Yaani kila sikukuu ikifika lazima tuende. Tukisikia Diamond ikaja pale. Kwa lazima tuende.
Oya hapa timu Mandonga mimi nataka niwajue kwanza. Timu Mandonga mikono juu. Ah bwana, timu Saidi Mbelwa. Saidi Mbelwa. Ambaye sio timu Mandonga mimi namtaka nyoshe mkono juu.
Mimi sio timu Mandonga.
Peke yako ndugu yangu.
Mimi sio timu Mandonga.
Wenzako wako 100 au uko mmoja?
Mimi ndio sio timu Mandonga.
Kwanza Kaina, mimi nataka niambie huu ujasiri wa kusimama katikati ya umati huu kusema yeye sio timu Mandonga kautoa wapi?
Simkubali Mandonga.
Umkubali Mandonga?
Kama simkubali Konde na Mandonga simkubali hivyo hivyo.
Bwana, huyu kumbe ana maadui wengi.
Utuambie kwa nini umkubali Mandonga?
Mandonga mimi simkubali.
Simkubali Mandonga.
Basi tu yani.
Simkubali tu basi tu yani.
Mandonga anakuja hapa, salamu zako atazipata.
Sawa, salamu zake atazipata, lakini mimi simkubali. Yaani akaa akijua akifika Ruangwa kuna watu hawakukubali Mandonga.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba Idi Pili ukija pale Majaliwa Stadium wewe haupo kabisa kwa Mandonga?
Sipo kwa Mandonga. Sipo kwa Mandonga.
Au na huyu naye anataka pambana na Mandonga?
Amna.
Unayaweza?
Amna, mimi siawezi. Kwenye mapambano mimi siawezi.
We bwana we, eh? Kilo ngapi zinasoma kwanza, pengine unaweza ukaendana naye.
Kama 67 hivi yani.
Ili pambano nishalipata.
67. Pambano limepita la Boyka.
Bwana, hii ndo raha ya PMBet Ngumi Kitaa. Wenyewe wanakuambia lazima ulale. Oya wanangu, nikisema PMBet Ngumi Kitaa tunasema lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa lazima ulale.
Lazima ilale.
PMBet Ngumi Kitaa na watalala kweli kwa namna hii.
Lazima ulale.
Kijiji cha Namungo, ndugu yangu Jussa.
Lazima watu walale.
Eh?
Tutafahamu hiyo siku ya Idi Pili, ila kwa sasa hivi tunaendelea kusonga mbele. Tunahakikisha huu maeneo yote ya Namungo leo hii sisi tunayamaliza.